Upendo wa kimapenzi huwa na nguvu sana pindi tu pale wawili wanapoonyesha hisia zao, lakini pia wawili wanapokuwa wakipendana sana, basi ingekuwa ngumu sana kwa mtu yoyote kuweza kutengua mahusiano ya mtu yoyote yule, ama watu ambao wangeweza kupendana, basi kitu ambacho kingeweza kuwatenganisha basi ni kutokana na wao wenyewe, maybe waliongeza kuchoka mapenzi yao, hivyo ambavyo ingeweza kuwa. Tanasha Donna Oketch kila mmoja anamfahamu. Kama wewe haumfahamu basi inawezekana pia ukawa haufahamu wasanii wengi sana, kwa sababu inawezekana ukawa haumpo interested na wasanii, lakini kama wewe ni msanii lazima umfahamu Donna Oketch, lakini kwa sasa hivi akipendelea kujiita Maradona. Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na career yake ya muziki, lakini watu wengi wamekuwa wakimpenda sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya vitu vikubwa, lakini pia amekuwa akifanya kitu ambacho ni bora na kuwalisha mashabiki zake, kitu ambacho amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch all the time. Tanasha Donna Oketch alikuwa mmoja kati ya watangazaji mahiri sana kule mjini Nairobi, na akazidi kujipatia umaarufu baada ya kuwa video vixen katika nyimbo ya Nagharamia ya msanii mkubwa sana kutoka kipande hiki hapa cha Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Alikiba, Ali K for real. Yes, Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumwamini Tanasha Donna Oketch na kuweza kufanya naye kazi na kuweza kumweka as a video vixen. So Tanasha Donna Oketch lazima akumbukwe, lazima apendwe, lakini pia lazima awe mmoja kati ya watu ambao wana encourage watu, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wana kila kitu na wana kila sifa ambayo kila mmoja amekuwa akiamini kile ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya, basi watu wengi wamekuwa wakimpongeza. Watu wengi walikuja kumjua zaidi Tanasha Donna Oketch pindi pale alipokuwa na mahusiano na msanii mkubwa sana kutoka kipande hiki hapa cha Tanzania ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, Chibude, Chibudi, Dangote ama unaweza kumuita Simba. E bwana, Diamond Platnumz aliendelea kuwa karibu sana na Tanasha Donna Oketch baada ya kushindwana na mwanadada wa Kiganda ambaye ni Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa hivi anaishi kule mjini South Africa. Basi bwana, Diamond Platnumz amekuwa karibu na Tanasha Donna Oketch na wamekuwa wakipendana sana kwa muda mrefu, na kila mmoja aliweza kuamini kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yangeweza kwenda far away, lakini pia yangeweza kusababisha mpaka ndoa yao ikaweza kutimia, kwa sababu kila mmoja anaonekana kama vile alikuwa akimrespect mwenzake, lakini pia kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kwa mwenzake yeye hafui dafu, lakini pia kwa mwenzake yeye ameweza kufika. Bwana, mapenzi akaendelea ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini ilipofika muda fulani hatimaye Tanasha Donna Oketch akaweza kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz Simba. Hapo ndipo ambapo mabalaa yalipoanzia na vitu vingi vikaanza kufufuka. Hapo mapenzi yaliweza kushamiri sana na hatimaye Tanasha Donna Oketch aliona pale ndipo sehemu pekee ambayo ameweza kufika na hatimaye kutangaza mpaka kuacha kazi katika kituo chake cha radio huko mjini Nairobi. Tanasha Donna Oketch hajakosea sana katika maamuzi yake, kwa sababu alikuwa na plan B kama si plan C ya kuanza kuwa mwimbaji bora, lakini pia kuwa mwimbaji wa mziki wa kizazi kipya, yani new generation. Tanasha Donna Oketch alifanya hivyo baada ya kuona kabisa pale alipo yuko sehemu sahihi na yupo chimbuko kabisa la mziki mzuri sana kutoka kwa Diamond Platnumz Simba. Hivyo Tanasha Donna Oketch hajataka kukawia muda, aliweza kuachia ngoma ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Radio, ambapo Diamond Platnumz alikuwa akimzungumzia sana Tanasha Donna Oketch kutokana na umahiri wake wa kuweza kufanya kazi, lakini pia ubora wake. Kitu hiko hapo ndo kilikuwa kitu kikubwa sana kwa upande wake, na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kilimfanya Tanasha Donna Oketch whole world wakaweza kumjua kwamba kuna msichana anaitwa Tanasha Donna Oketch na amekuwa akifanya kazi vizuri sana. Tanasha bwana akazidi kuonyesha makucha yake pindi tu pale ambapo aliweza kuja kutoa nyimbo na Mbosso ambayo inajulikana kwa jina la La Vie, ikimaanisha maisha, life. Lakini pia Gere ikaja kubamba sana ya kwake yeye na Diamond Platnumz Simba. Vitu vingi vikaendelea baada ya Naseeb Junior kuzaliwa, mtoto akakua, Mzee Abdul akaja katika sherehe ya Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wakaamini kabisa hakuna mapenzi yaliyo bora kama ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wakaamini, lakini kitu ambacho kilikuja kutokea from nowhere, watu walishangaa tu hawamuoni tena Tanasha Donna Oketch katika maisha ya Diamond Platnumz. Watu wakaanza kujiuliza kulikoni tena, kuna nini kilimeweza kutokea, kimeweza kusababisha mpaka Tanasha Donna Oketch akaweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz. Na hapo ndipo ambapo ni stori kubwa sana, ama ni kiza kinene ambacho hakuna mtu yoyote mpaka sasa hivi anaweza kujibu swali hilo hapo, kwa sababu ni kama vile watu wote wapo gizani kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu kila mmoja aliamini maybe kuna something ambazo ziliweza kutokea kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana mambo yote hayo hapo yakatokea. Watu wengi wakaamini Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameachana. Yes, hivyo ndivyo ambavyo iliweza kuaminika, lakini baadaye watu walishangaa kuona Diamond Platnumz amekuwa akiposti katika ukurasa wa Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch pia alikuwa akiposti katika ukurasa wa Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa Diamond Platnumz Simba. E bwana, baada ya kuja muda mrefu sana, Tanasha Donna Oketch aliweza kutua Tanzania na kuweza kumleta Naseeb Junior. Hapo ndipo ambapo ukaribu wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ukaendelea, na watu wakiamini kabisa mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch bado yamekuwa yakiendelea kutokana na ule upendo ambao waliweza kufanyiana, lakini pia kutokana na yale mauno ambayo yaliweza kutokea katika stage ambayo iliweza kufanyika katika Tunakwenda Kuwasha na Wasafi TV. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Diamond Platnumz. Watu walifurahi sana kuona Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wapo karibu sana. Lakini masaa machache yaliyopita Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba kitu ambacho unaweza kukipata leo lakini pia kesho unaweza kukipoteza. Hivyo ndivyo ambavyo dongo ambalo la Tanasha Donna Oketch linamaanisha kabisa kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini Anerlisa mke wa Ben Pol alikuja kusema pale pia fact. Una maoni gani kutokana na kile kitu ambacho nimeweza kukuambia? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.